Huyu ni mtu mchafu kitu ya kwanza. Huyu mtu ananichapa, tukikosana hivi anaamka anaanza kuninyonga. Aya. Huyu ni mtu, mimi nilikwambia ni mtu hajui kupeana. Like anakupatia tu kama kikondoo, ni kama kondoo.
Angel, usimsikilize ona. Hizi ni nini? Ni uongo tu. Sema hujawahi nipenda, chenye ulikuwa unataka ushapata na ushaendelea na mwanamke mwenye unapenda.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku. Of course Angels ndo niko na Benja na Linet hapa. Tumekuwa na a lot of argument going on. Saizi una feel aje?
Niko better kidogo.
Uko better? Na wewe Benja una feel aje after tume calm down?
Mimi niko poa sana sasa. Nashukuru Mungu.
Of course tumeongea ongea na umekataa akujie vitu kwako kwa nyumba, vitu zake juu umemfukuza.
Akujie vitu zake kwangu. Kwangu hakuna kitu yake. Kitu ya kwanza ndio hiyo. So juu kwangu hakuna kitu yake, asikuje kwangu, simple. Yes, ni hivyo.
So hutaki akuje kwako.
Kufanya nini? Kuchukua nini? Hakuna mali yake huko. Yes.
Linet, wewe unaona kwa nini anakataa uende kwake?
Okay, mi sijui kwa nini anakataa niende kwake na hiyo nyumba nimelipa mimi. Na anasema hakuna vitu zangu kwake na vitu zangu ziko kwake. Hata yeye anajua vitu mingi anatumia ni zangu. Benja nilikukuta tu na kitanda moja. Mattress ilikuwa imeisha, kasufuria ni kamoja, nyumba iko hivyo. Nilikuja na vitu zangu. Ndio, mbona sasa unasema hakuna vitu zangu huko? Nilikuja mpaka nikalipa rent. Sasa mbona useme hakuna vitu zangu ziko huko?
Kwa nini umeshinda ukimfrustrate, hautaki kumwambia ukweli kwa nini umemfukuza, hautaki kumwambia kwa nini hawezi akakujia vitu? Si muelezee tu basi.
Mimi kitu, acha basi nikuambie saa ukweli sasa leo mchana, kwa nini asikuje? Kitu ya kwanza, mi simtaki. Na yeye kwangu ni nuisance, nonsense. Na mimi niko na mrembo saizi. As we are talking now. Niko na kamrembo kazuri sana. So mi sitaki hata akuje kwanza yeye mwenyewe ajiaibishe.
Kuna mtu mwingine?
Si mtu, niko na wife kwa nyumba saizi.
Wait, Linet, umesikia kenye amesema?
Unaweza sema uko na wife aje? Si ni siku 5 tu nimeenda nikaa wiki moja tu hivi alafu ushakuwa na wife kwa nyumba. Hebu acha uongo Benja. Najua hakuna wife wako huko. Unasema tu hivyo ndio nikasirike.
Ati anasema ati wiki moja, si wiki moja, after kuenda the following 2 days, mi nilikuwa nisha, wife yangu asha come. So mi naishi na mtu. So
So hebu hata nikuulize, ni wife mgani huyo? Ule mwenye tulikuwa tunajua wa kitambo ambaye ni Lennox, ama you have another girl?
acha hizo story, si huyo. Saizi niko na my real girlfriend, ule mgeni sasa, ule sasa wa forever, mwenye baby ufala, mpoa, ameng'ara, anajua kupika, anajua kila, yani niko saizi niko na mama mpoa.
Uko na picha tunaweza ona?
Niko nazo, yes.
Hebu tuone.
Mi bora asishike simu yangu.
Una believe kenye anasema?
Mimi si believe because sioni huyo hawezi kuwa na wife mtu. Hakuna.
Ako, lakini huyo asishike simu yangu.
Kwa nini?
Asishike simu yangu, atashika kama nani? Hata huyo anaweza angusha. Hizo hasira zake apeleke na huko Meru, si huku kwa si kwenye niko. Na sijaribu.
Yaani usha move on na mtu mwingine na mlikuwa mnaishi na Linet, amelipa hadi rent. What? Hebu ona. Linet. Huyu ni nani?
Huyu. Huyu ni mama bana.
Ndio hii picha ingine hapa. Huyu ndo Kai. Huku ni wapi?
Haku tulikuwa tumetokea kidogo.
So huyu ndo ako kwa nyumba yako saizi?
Ako kwa nyumba saizi. Yes. Saizi mimi nime move on. So story za huyu.
Yaani Benja umenifukuza after nimelipa rent, after uko na vitu zangu nimejaza hiyo nyumba vitu zangu, ndio ulete mwanamke mwingine aketie vitu zangu. Mbona hukunipea vitu zangu? Kama ulikuwa unajua unataka kuwa, mbona hukunipea vitu zangu? Na mbona ukubali nilipe? Njoo huyo dem si ati umepatana na yeye vile nilitoka hizo nini 2 days. Ni kama basi mlikuwa mnaendelea. Mbona ulikuwa unakubali basi nikuje kwako nimelipa rent na nimeweka vitu zangu kwako alafu ndio ulete mwanamke mwingine after umenifukuza? Mbona ulikuwa unangojea nifanye hivyo? Mbona ungeniambia uko na mwanamke mwingine?
Hizo vitu anasema mimi nasikia ni kama ngoma kwa akili yangu. Hizo vitu zingekuwa zako, zingekuwa kwa nyumba yako, ungekuwa.
Hebu ngoja nikuulize kitu moja before tuendelee. Huyo msichana umejuana na yeye ukiwa na Linet ama mlikuwa mnajuana na yeye hata before Linet?
Alikuwa tu best kitambo. Then huyu akaleta madharau juzi juzi. Mimi nikaanza kumuongelesha.
So umekuwa ukicheat on Linet mkiwa pamoja?
No, si hivyo. Yeah, after kunyesha madharau zote hizi za akina Joshua Supu hapa na akina Edu.
Hakuna Joshua Su, mbona unaongeleleanga watu wenye hawako? Hizo ni sababu tu unatafuta, hakuna mtu kama huyo. Mimi hata unawatajanga tu majina, sijawahi waona. Nakwambia siko, yani mbona, ebu ongea kitu. Kama ulikuwa unanichiti sawa, ulikuwa unanichiti, lakini usianzie kusema nilikuwa na wanaume wengine. Hakuna mwanaume nimewahi kuwa naye tangu. Hata ningekuwa na mwanaume mwingine ningekuwa nakulilia hapa kama vile nakulilia hapa kama mtoto mdogo.
Nikuulize swali, au unajua wanaitwa nani? Juu mimi ukienda, mimi ni Benja, mimi ni Kevo, mimi ni Brayo, mimi ni nini? Au walikwambia wanaitwa nani? Kama mimi najua Edu, kama unajua jina ingine sasa ndio hao sasa hao.
Mimi hakuna wanaume nilikuwa nao. Sema tu ulikuwa unanichiti, unanitafutia sababu ubaki na vitu zangu, niwalipie renti, ukuje ukae na wife yako, but utanirudishia vitu zangu.
Asanti basi Red Cross umetulipia rent, si tuko sawa, nime move on, niko na kadem kazuri.
What? Benjamin.
Yaani mimi ni mbaya.
Yes.
Mimi ni mbaya.
Si wewe ni mbaya, kwani mbona uliza, si ndio? Kwa nini?
So kwa nini unamuongelesha hivyo?
Si ni mbaya? Sasa nimeuliza swali nikamjibu. Wewe ni mbaya basi. Swali lingine next.
Hebu nipe vitu zangu ubaki na mwanamke wako.
Nikupatie vitu zako nibaki na mwanamke wangu.
Huyo demu wewe unamjua?
Mi simjui, mi hata hii story inanishangaza because Benja ulikuwa unanicheat. Mbona ulingojea niweke hizo vitu zangu kwako? Mbona ulingojea nilipe rent kama unajua unaleta wife yako mwenye unaita wife, juu mimi sio wife tena.
Mimi nilikuwa ready for you. Then nikapata we ni kwangu si kitu ya kushinda nimeweka ama nikizuia ati siende. Ni mimi nikisema we ni bakuli ya public, nilikuwa najua kitu ninasema.
Unajua unaniumiza na hiyo maneno unatafuta sababu. Sema ulikuwa unanicheat, ulikuwa unipendi, unapenda mtu mwingine, ulikuwa unangojea nikupe pesa zangu, vitu zangu, uanzishe maisha na mwanamke mwingine. Lakini si kuleta vitu kwa zingine ati mimi ni bakuli, mimi ni bakuli. Basi mbona ulinikaribisha hilo bakuli kwako? Ulikuwa unalikulia nini?
Sawa, hizo vitu zote umenifanyia basi, thanks.
Na unajisikiliza kabisa ukijiita thanks huku nateseka, huku na yani hata sijui naenda kulala wapi, alafu unaniita hapa thanks uko na pesa zangu na umeleta mwanamke mwingine akalie vitu zangu.
Move on. Mimi nakaa kuteseka mimi?
Hebu nikuulize
Kama si kuteseka, mbona huku muoa, mbona huku mleta mifano nilete hizo vitu zangu?
Nakuuliza mimi nakaa kuteseka mimi? Mimi nakaa kuteseka mimi kweli?
Unakaa aje?
Hai. Usikuja hapa ati unataka.
huyo demu ako kwa nyumba yako saizi?
Sasa hivi tunaongea, amerelax kwa nyumba, amelala tu kidogo after amefanya kazi zake hapo hivyo. Mkitaka mnaweza enda muone. Lakini mkwangu huyu asikaribie, huyu asikaribie.
Na ni nini ulinipea sasa? Nilikupendea nini mwanaume kawe? Nini nilikupendea? Uliniwekea nini wewe? Like mbona
And for your information, nishakuripoti hata kwa caretaker. Kwa hiyo gate huwezi karibia. Yes.
Ah, tena unaweza mfanyia hivyo?
Kwa nini? Si ndio? Sinaweza mfanyia who's this? Huyu ni nani kwanza?
Benja usinijaribu. Unajua ni vitu zangu ziko hapo na pesa zangu uko nazo. Ni nini uliniwekea? Wewe ni mwizi njunge kwa wewe ni mwizi because like ni kama unaenda ukiibia watu because huwezi kuwa unanidanganya, ulikuwa unanipenda, unataka turudiane, akanibembeleza vizuri tukarudiana, nimelipa rent, nimeweka vitu zangu kwake, alafu saa hii anaanza kunifukuza analeta hiyo ni wizi. Mbona hukuibia watu wengine hivyo?
Ngoja, ngoja. Acha nikwambie, wezi wako manyani. Nipeleke huko kama ni mwizi nishikwe. Sasa unasema sijui mimi ni mwizi. Huko nini ya kuibiwa kwanza?
Mimi niko na nini wakati unalalia vitu zangu, uko na pesa zangu, alafu unaniuliza niko na nini ya kuibiwa?
Ka 70K ni kitu ya kushinda hapo kusiambia watu sijui oh.
Basi si utoe 70K, hata si ungekuwa unatoa hii jacket unashindanga umevaa kila siku wakati wa jua na wa mvua, umevaa tu hii, hata uvae ingine uko na hiyo kama mtu amerogwa.
Hebu nikuulize Linet, ile mara ya kwanza kabisa mkianza kudate na Benja, ulikuwa unatumia pesa zako kwake?
Hiyo mara ya kwanza sikuwa natumia, sikuwa na spend pesa. Sikuwa na spend, okay, nilikuwa na spend lakini si pesa mingi because hakuwa hata anajionyeshana kama mtu hana pesa. Alikuwa anajifanya hapo vile ako na pesa. Sasa vile hakuna hiyo nyumba haina, hakuna kitu.
Niko na pesa. Mimi niko na
Kama ulikuwa na pesa Benja, mbona hiyo nyumba ilikuwa na kitanda na mattress imeisha side moja?
mimi na
Mbona ulikuwa unadaiwa miezi 4? Hiyo nyumba ilikuwa inakaa aje? Stima zinaisha mpaka unakaa hivyo kwa giza unawakisha kando mpaka unaenda kuchanja simu kwa majirani.
Wow, Benjamin. So ulikuwa unamtumia for her money na ulikuwa na mtu mwingine?
hapana.
Mi si ati mi ingekuwa ni msee mpoa singetafuta dem mwingine.
So ni shida yake ni gani haswa? Because clearly hata angels wanaona anakupenda and she has been there for you, amekuwa akispend her money on you, amekuwa akikuja kwa kamera anakubeg kila mara, but wewe bado ni kama ni shida iko wapi?
Usimuone hapa hivi. Huu ni mtu ana kwanza hajui kunyenyekea, si mwanamke submissive kwanza. Kwa nyumba ananivuruga, anataka kunichapa, anataka utakaa na mtu kama huyo lini aje yani.
Unataka kunyenyekewa, sasa hata unanyenyekewa. Nimenyenyekea mpaka mbele ya kamera. Nimekuomba kama kukuomba Benja. Hakuna kitu ya muhimu yenye unanipea isipokuwa ni vile tu unasikia roho yangu inakupenda na nataka kuwa na wewe. Hakuna kitu kingine unanipea, lakini nakupenda hivyo hivyo. Ningekuwa hata sinyenyekei na niko na pesa zangu singekuwa nimeenda.
Acha nikwambie, huyu hajui kunyenyekea, ni dalili anadanganya watu juu anajua watu wanajua. Acha kushinda ukidanganya watu, hajui kunyenyekea huyu.
So
Ananichapa, hajui kupika, ako mchafu, anaongea na watu huko akiulizwa anakataa. So hiyo kitu mimi nimefanya, mimi nimemshiba, mimi nimefika. So story zake ni hapo ndio mwisho.
huyo dem mwingine ako aje?
Ah, ni mrembo, amebeba.
Unaona hata sitaki kusikia hizo story mnaulizana demu mwingine. Hakuna demu mwingine anaweza ingia hiyo nyumba. Unaona? Hiyo nyumba ni yangu. Hizo story zingine mnasema demu mwingine hakuna. Mimi ni vitu zangu nataka.
Na dem mwingine basi kama unasema hakuna hako, for your information. Na ni mpoa kwanza. Amebeba vizuri, ameng'ara venye umeona. Like sasa hiyo ndo type saa yangu sasa.
So unampenda huyo dem mwingine?
Yes, huyu ni bibi ya tycoon wangu. Mbona?
Ati bibi ya tycoon?
Yes. Ni mimi.
Tycoon mwenye anachukua pesa za msichana mwingine kujiendeleza.
Unajua pesa zangu nakuanga nimesave na kwenye nimesave nakuanga nimelock. Eh.
Hey, unakuja kudanganya hapa pesa zako umesave kwa nyumba.
Ah.
Kuna mtu anangojea mpaka eti amesave pesa kwa nyumba alipi anafukuzwa. Hajalipa miezi 4, stima alipi, ako hivyo tu anakaa ati amesave pesa. Nani tunatafutia nini kama utakuwa umesave pesa alafu unaishi hiyo maisha ya kukimbia?
Pesa yangu nimesave, baadhi nataka kuanza biashara ya kuuza magari.
Hey, hey.
So pesa yangu yote nikishika hata kama ni how much mimi naweka kwa account yangu na lock.
Utaenda umdanganye hiyo mnasema umemweka kwa hiyo nyumba lakini sio mimi. Na kama wewe mwenye kuweka biashara ya kuuza magari, si unipe 70K yangu. Hata sitaki vitu zingine, hata usinipe vitu za nyumba. Niende tu niendelee biashara yangu, hata nikaanzia zero mali nilianzia, najua tu nitatoboa. Hebu nipe hata 70K ya basi ubaki na vitu.
Na kama ulikuwa unataka basi nitoe hiyo secret ya nimesave ni sawa. Nipatie 4 years ni unlock my money, I pay you. Uende kwanza nikuulize hiyo 70K anasema tuliishi na wewe miezi ngapi kwanza? Tumeishi na wewe for how long? Siku ngapi?
Na si alilipa rent pesa yenye huko umelipa, Na 3 months za the whole year, right?
Amelipa 4 months yenye sikuwa nimelipa. Akamalizia mwaka. Yes. Na tulikuwa tumeishi naye so far miezi ngapi ama siku ngapi?
Si tulikaa wiki 2 ndio ukaanzia hizi vituko, sasa ni kama mwezi mmoja inaisha.
Haya. Hizo siku mbili kila siku ukaa kwa hiyo nyumba, kwani hata wewe udaiwi?
Okay, tuseme nimekaa mwezi mmoja, toa hiyo 10K, hizo zingine nipe 60K. Alafu chakula yangu yenye ulikuwa unakula ama tangu nikuje huko ni wewe unalipa. Okay, stima ni mimi. Maji ni bills zote ni mimi, chakula ni mimi.
So nikuulize Linet, kwa nini ulikuwa unajitolea kufanya hizo vitu zote?
Because nampenda huyu, unawezi kata, kama unampenda mtu huwezi mkataa juu hana pesa, unajua.
Na saa hii juu amesema ako na msichana mwingine kwa nyumba, why are you still in denial?
So imagine saa mimi siwezi amini juu. Like saa hiyo story mimi hata sitaki kusikia because unajua Benja nakupenda.
Hata after anakutreat hivi.
Nimespend pesa. Sawa, amenitreat vibaya. Sasa hata naenda wapi? Ni yeye tu naangalia sasa.
Kwanza hiyo chakula unasema ulikuwa unanunua, ni mimi nilikuwa nakula huku umenyamaza hapo. Ulikuwa pia unakula, so ulikuwa unajinunulia chakula you share with me. Kama ulikuwa una share na mimi unilipishe, mbona hukuniambia? Hiyo pesa yako tu hata nusu. Mimi umenidai kitu kama 20K. That's why mimi hata nashinda unashinda hapa 70K.
Tangu Linet akuje kwa hiyo nyumba, wewe umewahi nini?
Hii kitambaa nani amenunua?
Sasa kitambaa hata naongea nini huyu? Mtu anataka kuweka biashara ya magari, ananunulia demu yake kitambaa ya bao, ndio sasa utakuwa unashinda unaimbia kitambaa.
Ala. Si, hata usimeona au mwenyewe umejionea hajui ku appreciate. Kama huwezi ku appreciate kitambaa na nikununua kitu kubwa utafanya nini?
Okay, Benja ni sawa. Uko na mwanamke mwingine ulikuwa ukinicheat, ulikuwa unakinitumia ndio upate pesa zangu ndio uanzie maisha yako, uweze kukua na nyumba, uweze kukaa na mwanamke wako vizuri. Sawa, nimekubali yote. Basi hakuna kitu hata kimoja kizuri umewahi kwangu.
Kitu
Kwa hiyo wakati wote umenitumia, hakuna kitu hata kizuri umeona kwangu.
fanya hivi, kama unataka kitu mzuri mimi nione kwako, enda kwenyu Meru, waambie watu wakumwagilia maji, adabu imee. After hapo Utakuwa mtu mzuri, mtu ako na adabu. What?
Wow.
Hivyo.
Najua Wakamba sijui mnakuanga na nini. Tafikiri uliniloga eh. Hata mimi sijui hata nilikupendea nini, sijui hata mbona sijai spendi pesa zangu kwa mwanamke. Like hata sikuamini.
So do you now, Benja, huyo msichana mwingine mwenye ako kwa nyumba, una plan kukaa na yeye like that long ama ni mtu tu wa kukuja akitembea akienda?
For life. For life.
Tena unasema for life. Mbona ulikuwa unanitumia basi? Ni nini? Okay, basi kama ni kuniloga basi niachilie, si ushapata. Pesa uko nazo, nyumba uko nayo, iko na kila kitu, bibi ushapata. Kama basi ni kuniloga umeniloga, basi nitoe hizo mandawa zako zenye umeniwekea niweze kumove on pia mimi.
Sawa, zimetoka, enda.
Ulikuwa umemroga?
Mimi si mchawi. Mi ni modern man, man. Yes. Sasa huyu arogwe afanye nini? Watu wa kurogwa si kama hawa. Hawa huyu.
Basi nirudishie vitu zangu, basi nipe vitu zangu, nipe pesa yangu niende. Kama sina maana na sina chochote, basi nipe vitu zangu niende. Basi Benja ni nini ingine? Ushapata mwanamke mwingine, nitalia wiki moja ama wiki mbili alafu nitanyamaza.
Mshaikuwa romantic with each other? Wewe na Linet?
Hiyo swali mimi siwezi jibu saa hizi. Juu mimi nishasahau hizo nonsense. Juu mimi sikufeel anything naweza kumbuka. Na yeye
Na on your side, Linet?
Sasa mimi nitasema aje kama anasema hakuna kitu aliweza kufeel kutoka kwangu? Si ni pesa tu alikuwa ana feel na kutaka kunitumia aweze kujiweka vizuri apate wife.
Huyo wife wako anajua ulikuwa na Linet like 2 weeks ago?
ajue nilikuwa na Linet.
Alikuwa anajua ulikuwa na Linet?
Ajue afanye nini?
Na hizo vitu zenye ziko kwa nyumba anajua ni za msichana mwingine mwenye umemfukuza?
Kitu tu nimwambia ni assistant yangu ni nguo zenye ndampatia aende nazo.
So umemdanganya pia.
Sikumdanganya.
Umemdanganya hizo nguo ni za sister yako.
Hiyo si uongo, hiyo nimemfix kwanza ndo hata yeye asilete asiambukizwe nuks na huyu.
Nakwambia mtaachana. Naona Benja kama ni mimi unanitesa hivi, vitu zangu ndio mwanamke mwingine na huku mimi nalia huku nje nakulilia, umeweka mwanamke mwingine alalie matrisi, yani na pesa za, yani akae tu, ni pesa zangu ameketia na kalia na kula, si ndio? Na wewe uko hapo tu unanitesa vile mtaachana tu, hamuendi mbali.
Tutaachana.
Hizo mandawa kama ni hizo mandawa zako zitaisha. Nakwambia.
Sawa nabii, wacha tuone tukiachana. Tutaachana sawa, acha tuone. Sasa wewe huyu amezoea baadhi kuacha. Juu hata mimi sijui nikimtafuta alikuwa ametoka wapi.
Ndio hujui.
Sijui kwenye alikuwa ametoka. Maybe alikuwa ametemwa juu hizi ufala zake na mtu kukua chini, mtu ako down yani. Ati tutaachana. Baadhi usiongee vitu kama hizo. Mimi kitu nakwambia, unajua mimi za kupiga baadhi unafikiria tunacheza na wewe.
Mtaachana. Kwani uongo? Sasa ngoja hata nikakuja sasa nikatoa hizo vitu zangu zote. Aki sidhani kama kuna mwanamke anaweza kuvumilia vile kuna kaanga.
So you think maybe juu amepata vitu zako ndo sasa ameleta huyo dem mwingine ndo wazitumie.
Ndiye ameleta because hata wale wengine hawakukaa, si waliendanga. Ule dem mwingine hawakukaa. Juu okay, unajionyeshana tu uko na pesa na hakuna pesa, unawezi weka mwanamke. Maybe mwanamke akuwe na pesa aweze kujiweka yeye mwenyewe.
Ni kweli venye Linet anasema?
Kama ni kweli siaende basi, kama siwezi kuweka siende.
Naenda ni vitu zangu janipea. Kwani wiki moja nimekuwa hapo?
Sio vitu zako, kwani ukikaa hapo nimekwambia hiyo pesa yote tulideduct. So unataka 20K na mimi nikwambia nitakutumia after some years niki unlock my money. Simple.
Kwa nini unamtesa?
Mimi si mtesi by the way, mimi sina intention ya kutesa kiumbe kama hii, kitu ya kwanza dhaifu kama hii.
Ati kiumbe dhaifu. Mbona oh, guy. Kwa nini unamfanyia hivyo shwali?
Mimi sina nia. Mimi sina nia ya kutesa wanyonge. Yaani msichana kitu ya kwanza ni dem. Na ni mtu mnyonge. Mimi sina nia.
Ulikuwa ushaipenda Linet?
Yes. Siku za kwanza kwanza mimi nilikuwa nampenda juu nilikuwa nafikiria ni ule msee mwenye na aim nipate akue yeye. Saa kufika kwa nyumba,
Hujawahi nipenda Benja, usidanganye. Hujawahi nipenda. Hata hii kunibembeleza ulinibembeleza kunionyesha tu mapenzi hapo turudiane. Ilikuwa tu ni nikuje upate chenye unataka ndio unifanyie vile unanifanyia sasa hivi, ndio? Hujai nipenda, ambia tu watu ukweli hujai nipenda. Ni nini ulikuwa unatafuta na ushapata? Pia watu ukweli, hakuna haja kushinda hapo umedanganya.
So reason ya wewe kutomtaka kabisa kabisa ni nini? Hiyo moja, hebu nipatie one good reason. Juu hizo zote zenye umesema bado.
reason yenye simtaki huyu nilikuwa nimekuambia. Huyu ni mtu mchafu kitu ya kwanza. Huyu mtu ananichapa, tukikosana hivi anaamka anaanza kuninyonga. Aya. Huyu ni mtu mimi nilikwambia ni mtu hajui kupeana. Like Anakupatia tu kama kikondoo, ni kama kondoo.
Angel, usimsikilize, ona hizi ni nini, uongo tu. Sema hujawahi nipenda, chenye ulikuwa unataka ushapata na ushaendelea na mwanamke mwenye unapenda. Hiyo ishi, hakuna njia kushinda hapo umedanganya watu. Ndio unashinda umewadanganya. Mimi ni mchafu tangu lini nikakuwa mchafu? Hey.
Ni wale watu mtu akifika kwa nyumba anakaa hivi matambara, akitokea unaanza amepiga passport sijui nini nini, sijui anakuja hapa mnaanza kumuona sijui ati ni mzuri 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 wapi? Stori za huyu ziliisha. Mimi niko na wife by the way.
Okay, sasa wewe mchafu, wewe ndio msafi sasa eh?
Ukitaka uongee na yeye, unaweza bonga na yeye by the way. Kwanza akwambie uache ufala, kwanza utoke kwake.
Hebu Angels, mniambie what you're thinking because this is really tough. I don't even know venye tutasolve hii issue juu eh. But that's been it from us. Na tupatane on the next one.